Kuhudhuria baada ya kupata mwaliko kutoka kwa Zuchu. Nina imani ana experience kubwa sana kwenye game na kuna kitu ambacho anakiona kwa Zuchu. Ni kitu gani ambacho anakiona kwa Zuchu? Lakini pia before, umependeza sana na siku zote kila ninapokuona na kuona ni mtu ambao unaenda na wakati sana, lakini pia I think kila ambacho unakifanya kucheza na time ndio kinakufanya uweze kuonekana bado ni mdogo kila siku, kila kukicha. Una kipi cha kumwambia Zuchu aliyeko kwamba una experience nzuri sana kwenye huu muziki?
Zuchu ninataka kumpongeza kwanza, ni msichana ambaye kwa kumwangalia anaonekana kwamba yuko she has her mindset for what anajua anataka kufanya nini na amekuwa mvumilivu. Imechukua muda yeye kutoka kwenye game ambayo watu wanafikiriaga ni kitu rahisi, lakini hivi vitu vinahitaji juhudi, kujituma, kutokukata tamaa, kuvumilia vitu, kutake a lot of issues and stuff like that. Kwa hiyo I think amepitia, which I think I commend them on that. So nimwambie tu aendelee kukaza vile, hiyo spirit alionao ya uvumilivu aendelee kuwa nayo, kwa sababu siwezi kusema kwamba ni journey rahisi, lakini ni journey ambayo inaweza kupitika. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimpongeze na nimtakie kwamba aendelee kuwa mvumilivu vile vile, kwa sababu kila mara hata dhahabu inafuliwa. Kwa hiyo yeah, inabidi apitie mafulio mengi, vitu yani ile purukushani za usanii zipo nyingi sana. So akiwa stable atafanya vizuri sana, and she looks stable actually. Yeah.
Mwaka huu tutemee msimu mwingine wa Bongo Star Search kutokana pia na maneno maneno ambayo yamesemwa hapo, umejipangaje labda?
Nimejipanga vizuri kama kawaida yangu.
Zawadi za mshindi unatuahidi nini labda kwa msimu mwingine unaokuja?
Tutaongea hivi karibuni na utavisikia. Leo nimekuja kumsupport Zuchu.
I wish you the best kwenye siku hii ya Zuchu na imani utaenjoy sana kile ambacho atakifanya Zuchu.
Asante sana.
Zuchu na Zuchu najua amekuwa kihasa kwa muda mrefu na pia uko naye kwa pamoja. Ni kitu gani ambacho labda watu walikuwa wafahamu ukaribu wako na kitu ambacho ulimshauri sana Zuchu alitaka labda maybe kukata tamaa, mwisho siku akarudi kwenye mstari?
Zuchu mimi ni mmoja kati ya kijana mwenzie ambaye tuliingia pamoja kipindi hiko, so tulikuwa tupo katika kufanya kutafuta nafasi, mimi nikapata nafasi, yeye akawa anasubiri, so Mwenyezi Mungu amejalia ameingia, lakini before that alikuwa na ile kama da sijui kama nitafika na vitu kama hizo, nikamwambia tupambane, japokuwa ananiambia Lavalava, wewe mbona umefika muda mrefu bado, nikamwambia wewe una nafasi sana kama mwanamke, so trust, kuna siku utafika. So hivyo
Watu walitegemea kwenye project zake za mwanzoni kabisa Lavalava angekuwepo pale, kwa sababu pia hata aina ya muziki ambao unaimba kama unafanana na Zuchu hivi.
tusifanye vitu vyote vikaisha kwa wakati mmoja, so mimi na imani kabisa itafika right time ya kutoa, lakini tushafanya nyimbo tuko nazo tayari.
What's next maybe baada ya wewe kutoa nyimbo nyingine tena ya Singeli, what's next?
Nyimbo niko natarajia kutoa EP yangu muda sio mrefu, so niko namalizana tu baadhi ya nyimbo na management iamue sasa tuna release vipi, tunapanga strategy za kutosha na vitu kama hizo, so EP soon.
Bana, all the best kwenye usiku wa Zuchu.
Thank you so much.
All right. Shukran.